Mwezi huu ndugu zangu, kuna funguo za kukaribishwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mwezi wake.
Allahumma salli ala Muhammad.
Shaabanu shahri, mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu. Man sama yawman min shahri wajabat lahu aljanna. Na ndio maana nikasema kwamba hakuna mtu mkarimu kama vile Bwana Mtume. Yoyote mwenye kufunga katika mwezi huu wa Shaaban, yoyote mwenye kufunga siku moja tu ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, wajabat lahu aljanna, yeye kwenda peponi ni lazima. Si masala ya hiari, wewe pepo ya Mungu utaiingia. Kwa nini? Kwa sababu mwenyeji wako ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na kwa nini Mtume asiwe na huruma ya namna hiyo? Kwa sababu azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Azizun alayhi ma anittum. Mtume tabia yake, yale matatizo yanayowakabilini nyinyi watu yanamnyima raha, yanamnyima usingizi, yanamnyima amani. Siku zote anawatakia kheri, siku zote anawatakia uzuri, anawatakia salama, siku zote anawatakia mkae vizuri. Na ndiyo maana aliposhambuliwa Taif na watu wasiomtambua wakampiga mawe mpaka visigino vyake vikatoka damu, akawa analia. Analizwa na nini? Anasema watu hawa watakwenda kuadhibiwa siku ya Kiyama, fa innahum la ya'lamun, watakwenda kuadhibiwa hawa, hawanitambui mimi ni nani. Jibril alayhi afdalu salatu wassalam anamshukia Mtume, anamwambia, je, uko tayari ni waadhibu hawa nikikamate kipande cha Taif nende nikakibadilishe chini juu? Mtume anasema la, huenda katika hawa watu wa Taif wakatokea watu kwenye migongo yao watakaokuja kukuabudu wewe Mungu mmoja na kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa hivyo sio maajabu kwamba anayefunga siku moja katika mwezi wa Mtume wajabat lahu aljanna, kwa sababu mwenyeji wenu ni Mtume Muhammad